Mheshimiwa mbunge wa Mumias East constituency. Najua kulikuwa na a lot of issues ambazo zimekuwa zikienda around the social media. Tumeona kina Danstan Omari wakitoa very powerful statement as if Peter Salasya ameua mtu kwa hii Kenya. Mimi nilikuwa nashindwa Peter Salasya anaweza ua namna gani mtu kwa hii Kenya, eh? Na unajua mimi ninashangaa sana ya kwamba Kenya hii, yani kumbe siasa ndio imekuwa katika hii maneno hii ya kesi ambayo imetolewa. Kwa sababu wakati nimeenda huko leo asubuhi, kwa sababu mimi as an obedient citizen ambaye Mkenya ambaye anaheshimu sheria ya Kenya, mimi after nimesikia wale, nimechukua nafasi yangu na nikaenda kwa DCI huko hapa Kakamega Central kuona kuandikisha statement, kwa sababu nimepata hii report wakati walikuwa wanasema ati niliconfront huyo the madam magistrate. Mimi nilikuwa kule Nairobi. Na nilikuwa kule on Monday, nilikuwa na komiti yangu ya regional development. Sasa kwa hivyo mimi wakati napata kwa Citizen wanasema na hata media station sio yote ya kwamba Peter Salasya ameconfront magistrate hapa Kakamega. Na hiyo wakati mimi niko huko. So mimi nilikuwa nashindwa, kwani mimi ni majini ambayo nimepatikana niko Nairobi tena niko hapa. Sasa nimekasema nichukue nafasi yangu, alafu kidogo kidogo naona LSK pia wanatoa statement. Naona kidogo kidogo watu wa association ya magistrate pia wanatoa na kina Danstan Omari. Unajua nilikuwa naogopa hawa kina Danstan Omari kama wale wanasheria ambao wanajiheshimu that before waende wa make public statement ati wanafanya, kumbe hao watu ni fake. Yani hata badala ya kufanya uchunguzi pia they want to prosecute me on social media. Hii imenishangaza na imenishangaza kwa sababu hata mimi nimeshindwa ati ya kwamba kwa ile statement ambayo zinaenda kwa media ati mimi nilikuwa hapo, kumbe ilikuwa ni uongo ya kwamba ile information ambayo ilipatiwa kwa media na ati police alini accuse, so that was a false statement because in whatever venye nilikuwa naenda kuangalia hiyo maneno haiko pale. And I want to tell kina Danstan Omari that you should stop prosecuting people on social media. Eh? Take your time, do your own investigation. Alafu ndio uende uanze kupayuka payuka kwa media as if Peter Salasya ameua mtu. Danstan Omari, you must apologize to the public. You took it so seriously as if mimi nimefanya nini. Sasa nimeenda huko nimerecord statement yangu na mimi sasa nimeachia koti waende wafanye DCI wafanye investigation yao, but from where I sit, I, Peter Salasya, never threatened anyone. I, Peter Salasya, never confronted anyone. I, Peter Salasya, is a good leader who respects the rule of the law. It's all about politics that is happening right now in Kakamega County here. Among people are just trying to fuel some things, small things that could not just be. And this case, even yenye wanasema hii imekuwa tu wakini prosecute kwa social media. I never commented about it until that time when I felt, but hiyo ingine siwezi sema. So nimekuwa pale nimeandikisha statement, mambo yangu sasa nimeachia DCI, lakini from where I sit, mimi there's no any threat that I committed that could bring a lot of attention to this beloved country called Kenya.
Mheshimiwa, amekuwa pale kwa muda wa masaa mangapi? Pengine umeongea kwa sababu.
Nimekuwa pale just kwa muda, nimekuwa pale, unajua sasa ni process. No writing a statement because hiyo issue ilikuwa imekariwa na wanasiasa. Ikaonekana wamefuel mingi, so it took time for me to go through it, and that's why sijaenda na wakili because and if Danstan Omari you are willing, utasimama na mimi kwa bench kwa sababu I know I did nothing. That's why I went there I myself. Media mlionako mtu yeyote kweli kama wakili yeyote? Mimi nimeenda peke yangu Peter Salasya because I know I'm an innocent. Okanga ndiye amemaliza class 8 saa hii. Ajui mambo ya sheria. Sasa yeye amenipeleka peke yake.
Sawa sawa mheshimiwa.
Asante.
Mheshimiwa, maybe wamechukua vitu kama simu ama vitu kutoka kwako.
Asante.
Because you see now this is they call it the cyber crime team. I gave them my phone. Nimewapatia simu yangu ya iPhone. Sasa watu lakini nimeuliza kwamba na wananchi wa Mumias East watanipata namna gani?
Lakini sasa hiyo kitu nimeambia hata sasa, unajua simu ndio ofisi yangu, imebidi niende ninunue simu ya sasa. Nilikuwa na iPhone, sasa saa hii natumia simu ya Samsung. Unajua watu wanafikiria tumenunua simu ya Samsung saa hii saa ambayo nitakuwa natumia sasa. Nimeachia simu yangu ya iPhone ambayo ya gani, waende waichunguze, waiangalie kama kuna any message yoyote ambayo nimetumia ambayo inaonyesha any link na kuthreat mtu, hiyo hakuna.
Ndio uchunguzi.
Na that's why I gave them with utmost good faith na nimewachia mpaka ile siku watakuja kunirudishia, but mimi sina wasiwasi yoyote.
Mheshimiwa, kuhusu mahakamani.
Na kweli magistrate alikuwa anakutafuta.
Eh? Nani?
Magistrate alikuwa anataka muwe naye na urafiki.
Magistrate?
Eh.
No, me I have no problem with the magistrate because I'm a leader. Because unajua ni kiongozi, pia mimi ni kiongozi. Na kama yeye ako na any tunaweza kaa chini aseme Peter Salasya kama anfeel nilimkosea, nitasema nilimkosea hapa. Na yeye pia akiona alinikosea, kwa sababu wakati walienda information ambayo ilienda kwa sahihi iko kwa akili ya mtu. Kila mtu anaweza ogopa Peter Salasya kwamba mimi ni muuaji. And yet I've never killed anyone since I was born on this earth, Bwana Bevaye. And I don't intend anyone. Eh? And I don't intend to kill anyone in this life. Penye nitafika kama Mungu alisema Peter Salasya atakuja kuwa president wa Kenya in the next 20 years or 30 years to come, nitakuwa without doing anything bad to anyone.
Okay, kidogo tu mweshi.
Mwish, I wanted to know, now that you're saying wamewekelea na si ukweli yale ambayo yamesemekana, are you going to engage your lawyers? I mean, are you going to sue those people who have been saying whatever that is false?
Yeah, mimi nimeachia DCI to do their investigation. Na hata venye wameniwekea ati oh, Peter Salasya alikuwa hapa akaconfront akasema hiyo, mimi nimesamea kila mtu, nimesamea media, nimesamea mwenye alireport, nimesamea police mwenye aliandika hiyo OB ilikuwa inaenda signal ilikuwa inaenda all round, nimesamea kila mtu. Na penye mimi pia mimi Peter Salasya, kwa sababu pia mimi kama nimekosea mahali, lakini sijakosea kwa kila mahali kote, nasemea hiyo.
Mheshimiwa, juzi Mheshimiwa Raila aliwaunganisha mkasalimiana na gavana ambaye mmekuwa na uhasimu kwa muda. Was it genuine?
Nafikiria first of all, unajua wakati unapotaka kuunite wana Kenya ama mtu yoyote, you must go to the truth. You cannot just come and hold mtu, shika huyu, shika huyu mkono. Lazima tuangalie tuone ya kwamba shida inatokelezea wapi, right? Huyu atoe issues zake, huyu atoe issues zake. So for Baba, he was right in his own sense that Peter Salasya to unite with the Baraza. But now, my issue is, yes, he addressed the issue ambayo imeleta issue, right? And I'm also happy that the president alikuwa pia ame-issue the statement ambayo my position ambayo nilikuwa nimesimama nayo ndio president amesimama nayo. My issue ambayo nilikuwa, my position ambayo nilikuwa nayo ndio Right Honorable Raila Amolo Odinga amekuwa nayo. So now it was now about pia maybe if Mheshimiwa Raila Amolo Odinga angetaka sasa hii unity ikue, ni watu wakae chini, baraza akae pale chini, mimi nikae hapa chini, kila mtu aongee, alafu tuongee yenye iko kwa roho yetu itoke, alafu sisi tuendelee maisha. Lakini all in all, mimi Peter Salasya tangu tuanze, yeye ndiye amekuwa akinichokoza, mimi sijaichokoza yeye, but I only stand for the side of the truth.
Asante.
Si ndio? Sawa. So nyinyi wenyewe.